Ah, kumbe mvua. Sasa mvua imeingilia wapi? Kwanza nifunge dirisha. Mama, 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 maji yamejaa ndani. Mama, mvua inaingia ndani.
Vipi mwanangu? Kuna tatizo gani?
Maji yamejaa ndani.
Da! Nimeona sasa maji yameingiaje?
Nilikuwa nimelala afu maji yakawa yanamwagikia, kuangalia hivi kumbe mvua ndio ilikuwa inaingia dirishani, lakini saa hizi nimeshafunga dirisha.
Mama, kwani kumekucha?
Bado mwanangu, maji yameingia ndani ndio tunataka kuyatoa. Sasa inabidi tutoe haya maji.
Sawa mama, kwanza nikachukue ndoo.
Kwanza na mimi nisaidie. Sasa ndoto yangu sijui nitaimaliza.
Wewe Kwasu unachekesha we.
Pendo, Pendo,
Abe baba.
Mbona nakuita huitikii?
Sikusikia baba, nilikuwa ndani.
Haya, niletee vitabu vyangu niondoke.
Sawa baba, naleta.
Sasa nani ametupa fimbo yangu? Nimeitafuta ndani sikuiona. Itakuwa Pendo. Njoo nijaribu hii fimbo kama inafaa.
Mimi sitaki baba, mbona sijafanya chochote?
Najua utakosea tu leo, bora nikuchape kabisa.
Baba Pendo, mwache Pendo aende shule. Mbona we sasa ndio unamchelewesha? Sasa kwani kafanya nini sasa hadi unataka kumchapa?
Unajua sisi tulikuwa tunapewa adhabu kila siku na wazazi na walimu wetu. Ndio maana saizi tumekuwa watu wanaojiheshimu na nilifaulu vizuri shuleni. Ndio maana nimekuwa mwalimu. Ninyi watoto, njoni hapa.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba. Mbona umechelewa sana leo? Nini tatizo?
Mwalimu, ile mvua ya jana maji yaliingia ndani.
Kwa hiyo sasa hayo maji yananihusu vipi?
Maji yalijaa ndani karibu tuzame. Sasa ndio tulikuwa tunapiga deki mpaka saa hizi. Ndio maana tumechelewa.
Halafu wewe, mbona usemi kitu?
Sasa mwalimu, pacha mwenzangu kashasema kila kitu. Sasa nami nisemeje tena?
Kumbe wewe jeuri sio? Haya, lala chini. Sasa utanieleza. Mimi napenda watoto jeuri kama wewe.
Mwalimu nisamehe. Kwasu, twende, kimbia.
Wewe, rudini hapa upesi.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba. Nani alikuwa anapiga kelele? Wewe, nitajie wenzako waliokuwa wanapiga kelele.
Mimi sijui mwalimu.
Mmeshindwa kusema? Haya, wote nje. Haraka.
Nyie watoto, mbona hamjaingia darasani?
Mwalimu, sisi tumechelewa. Sasa tumemwelezea mwalimu wa zamu kwamba kulikuwa na tatizo nyumbani, maji yalikuwa yamejaa ndani, sasa ndio tulikuwa tunapiga deki. Sasa tumemwelezea mwalimu, lakini bado haelewi, anataka tu kutupa adhabu. Sasa ndio tumemkimbia, sasa tunaogopa hata kuingia darasani.
Subirini basi watoto wazuri, kwanza nikaongee naye, atawaruhusu tu.
Wote pigeni magoti.
Na wekeni mikono juu. Hapa hamsimami hadi kipindi kiishe.
Mwalimu Kiboko, mbona wanafunzi unawatesa hivi? Saizi na jua kali hii halafu unawapa adhabu kali.
Wewe Mwalimu Salama una matatizo. Sijui wewe ni mchawi, unavyofanya na wanafunzi wako hainihusu. Mimi niache na wanafunzi wangu. Nikiwapa adhabu ndio wanaelewa. Achana na mimi.
Halafu unajua inawezekana kumfundisha mwanafunzi bila hata kutoa adhabu. Huoni wanafunzi wangu wanavyoelewa, wala siwapi hata adhabu ovyo.
Hawawezi kuelewa bila adhabu, haiwezekani. Hata mimi shuleni nilikuwa napewa adhabu kila siku. Ndio maana unaniona leo nimekuwa mwalimu bora.
Kuna mbinu nyingi tu za kutumia mwanafunzi akikosea. Sio lazima kumchapa viboko au kumpa adhabu kali. Inawezekana kabisa unamtumia tu mbinu ambazo zinamuelewesha mwanafunzi. Kwa mfano, mwanafunzi akikosea, unaweza kumpa adhabu ya kubaki darasani wakati wenzake wameenda kucheza. Alafu kuna wale wanafunzi wawili uliotaka kuchapa, naomba waruhusu tu, saizi wanaogopa hata kuingia darasani.
Halafu wale wawili nawatafuta sana. Nikiwapata watakiona. We niache, najua ninachokifanya.
Sasa Kwasu, mimi naenda nyumbani. Huyu mwalimu leo anaweza katuua.
Hata mi naenda nyumbani asije akatuua. Mama, sisi tumeacha shule, adhabu zimezidi.
Hapana, msiache shule wanangu. Hivi baba yenu angekuwepo duniani, je, msingesoma? Ina maana mngemfanyia hivyo au?
Leo mwalimu alitaka kutuchapa kwa sababu tumechelewa, wakati tumemweleza ulivyotuambia.
Mama, mi shule ndio siendi tena, ndio nimeshasema. Labda niende shule nyingine, lakini shule ile.
Kwa hiyo mnataka familia iendelee kuwa na watu mbumbumbu eh? Sitokubali hata siku moja. Mtasoma mtake msitaki.
We Pendo, vipi? Mbona umepiga hilo boga mpaka limeharibika sasa?
Baba, ile boga lilikuwa haijakuwa vizuri kama wenzake.
Sasa haiwezekani maboga yote yakawa sawa. Mengine yatachelewa kukua, lakini ukiendelea kupalilia na kuweka mbolea yatastawi na kukua vizuri kama mengine.
Lakini mbona shuleni tukikosea unatupa adhabu, unasema ndio tutakuwa watoto wazuri.
Acha kunichanganya, nenda nyumbani.
Baba Pendo,
Niache, naenda kulala. Leteni madaftari ya kazi niliyowapa jana.
Mwalimu, sijaelewa ndio maana sijafanya.
Kwa nini hujafanya hiyo zoezi? Leta mkono wako wa kulia. Chukua hii fimbo katupe huko nje. Kuna mwingine hakuelewa somo la jana? Haya, nitarudia tena.
Muwe makini, nitawapa zoezi nyingine. Ukiwa na swali usiogope kuuliza.
Kaisi, ona wenzetu wanafurahi leo toka shule. Sijui kuna nini?
Leo mumekosa leo, mwalimu amefundisha vizuri. Leo hakutoa hata adhabu. Alikuwa anaulizwa hata maswali anajibu tu vizuri. Mwalimu kweli amebadilika.
Na sisi kesho twende.
Nyie ndio mmekuja leo. Baadaye mkae na rafiki zenu waelekeze somo la jana. Pata tatizo mniulize.
Mwalimu, nimemaliza ile zoezi ulionipa. Nimeandika kwa Kiingereza kujielezea kwa nini nimechelewa.
Mama, mama, tumefaulu mtihani. Shule yetu imekuwa ya kwanza wilaya mzima.
Asante mwalimu mkuu, lakini sina siri yoyote. Nimeelewa sasa kwamba wanafunzi wanaweza kuelewa bila adhabu. Mwanafunzi ni kama boga, unatakiwa kumwagilia, kupalilia na kuweka mbolea ndio litastawi.